Ikiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2025, tunafahamu yapo mambo mengi ambayo yametokea hususan katika swala zima la kimichezo. Karibu sana katika Top 10 Sports Rewind ndani ya Bongo5 ambapo tunakupitisha katika yale mambo 10 ambayo yaliimbwa zaidi kwenye swala zima la kimichezo. Niko hapa kwa ajili ya kuletea zile 10 ambazo zimezungumzwa sana kwenye michezo. Nambari 10 tutalizungumzia tukio la ndoa ya aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto.
Mungu kanipa wewe kama zawadi.
Yes, hili lilikuwa ni tukio kubwa ambalo lilizungumzwa mara nyingi zaidi na watu wengi kwa mwaka 2025, na hii ikiwa ni inaonyesha ni namna gani ambavyo mpira wa Tanzania pia umekuwa mpaka tunaweza kupata nafasi ya kushirikiana ama kukutana na watu wengine tofauti. Ukubwa wa hilo tukio la ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ni kutokana na ukubwa wa wanamitindo Hamisa Mobetto, lakini pia mchango wa Aziz Ki kwenye upande mzima wa soka. Na tunafahamu pia shughuli mbalimbali ambapo ilikuwa ni kama heka heka katika kuelekea ndoa ya mastaa hao. Tunafahamu walikwenda kule Dubai kwenda kufanya photoshoot kwa ajili ya kuelekea katika ndoa yao, lakini engagement ya Azizi pamoja na Hamisa, lakini pia harusi ambazo zinaenda kufanyika mara tatu tofauti. Pia ilikuwa ni moja ya tukio ambalo lilifanya likaimbwa sana. Wachezaji namna ambavyo waliweza kutokea ukumbini kwenye tukio hilo, na tunafahamu pia mwanzoni kabisa Haji Sunday Manara Bugatti kwenye Yanga Day ndiye mmoja ambaye aliweza kulitambulisha kwa ukubwa zaidi mahusiano ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto hapo awali alikuwa ni shabiki wa Simba, lakini kupitia Stephane Aziz Ki anakwenda kubadilisha na kuwa shabiki wa Young Africans, ambapo tulimtazama Azizi akiweza kumvalisha Hamisa jezi ya Yanga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni katika tamasha la siku ya Mwananchi Yanga Day. Na hapo ndipo walipoanza kuzungumzwa midomoni mwa watu wengi kwamba Azizi na Hamisa bwana wapo kwenye penzi zito sana, na hiyo ikapelekea kwenda kuolewa Hamisa Mobetto kwa mahari ya ng'ombe 30, ambapo mwamba Aziz Ki kutokea kule Burkinabe aliweza kuzungumza. Lakini tukio kubwa ambalo pia tunakumbuka liliimbwa kutokana na familia ya Stephane Aziz Ki. Hapo awali ilionekana kwamba hawajabariki lile penzi la Azizi ama ile ndoa ya Azizi pamoja na Hamisa, nao zaidi ilikuwepo ni kwa upande wa mama mzazi wa Stephane Aziz Ki. Lakini baada ya ndoa kila kitu, Azizi anasafiri na mke wake, mama mzazi wa Azizi anaonekana kumkubali na kumpokea Hamisa Mobetto kama mwanafamilia wake. Tukiachana na hilo, tukio nambari 9 ni klabu ya Singida Black Stars kuweza kuchukua Kagame Cup kwa mara ya kwanza. Hii michuano ya Kagame Cup tunaifahamu ni michuano ambayo ilianzishwa na inashiriki katika nchi za Afrika Mashariki lakini pia Afrika ya Kati, ikiziunganisha klabu mbalimbali kwenda kuwania kombe hilo la Kagame. Na kombe la Kagame, jina la Kagame Cup lilianza kutumika pale mwaka 2002 ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame alipoanza kudhamini michuano hiyo ya Kagame. Yes, na tunafahamu kwamba Singida Black Stars kikosi hicho kikiwepo ndani ya Clatous Chota Chama, lakini alikuwepo Nixon Dickson Kibabage. Khalid Aucho kama kapteni wa timu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kuisaidia Singida Black Stars kuweza kuchukua kombe hilo la Kagame kwa mara ya kwanza, na kombe hilo liliweza kutoa hapo ilikuwepo ni Septemba 15 mwaka 2025 katika uwanja wa KMC hapo Mwenge, katika uwanja wa KMC Complex. Na Clatous Chota Chama, mwamba ambaye amepiga katika klabu ya Simba pamoja na Yanga, akiibuka kuwa ndiye top scorer wa michuano hiyo ya Kagame Cup. Hivyo Singida Black Stars nao wanaweka historia ya kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya kwanza, na tunafahamu vilabu mbalimbali ambavyo viliweza kushiriki katika michuano hiyo ilikuwa ni pamoja na APR kutokea kule nchini Rwanda, lakini ilikuwepo Al Hilal Omdurman ambaye ndo alikutana na Singida katika hatua ya fainali ya michuano hiyo. Atafahamu Azam FC nao walikuwepo, KMC ya hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania, pamoja na vilabu vingine mbalimbali ambavyo viliweza kushiriki katika michuano hiyo ya Kagame, CECAFA Kagame Cup. Na tukio nambari 8 ambalo liliweza kugusa hisia na za mashabiki pamoja na wanamichezo mbalimbali ni mashabiki 7 wa Simba waliopoteza maisha wakiwa wanarejea baada ya kutoka kuitazama tamasha la Simba Day. Na tunafahamu tukio hilo la ajali lilitokea katika kijiji cha Utegi mkoani Mara na mashabiki hao kuweza kupoteza maisha. Tulitazama baadhi ya vilabu mbalimbali wakiweza kutoa salamu Za pole, lakini kubwa zaidi klabu ya Simba na wakiweza kutoa salamu za pole. Na hii sio mara moja wala mara mbili, tunaona mashabiki mbalimbali wakipata ajali wakiwa wanatoka kutizama aidha mpira ama matukio mbalimbali kuhusiana na timu zao. Na hii kwa mwaka 2025 tulikutana na hili ambalo liliweza kutokea kule Utegi Mara, mashabiki 7 wakiweza kupoteza maisha. Na tukio nambari 7 ni rais wa klabu ya Young Africans lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ASA, Engineer Hersi Said, ambaye aliteuliwa na FIFA kuwa mmoja wa wale ambao walienda kutoa elimu ama kufundisha kwenye mada ya mfumo wa mabadiliko ya klabu. Na tunafahamu ilifanyika Jumapili ya hivi karibuni, ilikuwepo ni mwezi Disemba kule Doha, Katari. Na Hersi anaingia katika rekodi kubwa akiwa kama rais wa Young Africans lakini pia mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ASA kuwa Mwafrika pekee ama mtu pekee kutokea Afrika kwenda kushiriki katika elimu hiyo, kutoa elimu ama kufundisha kwenye kongamano hilo kubwa la mada ya mabadiliko ya mfumo wa klabu. Na aliweza kukaa meza moja na watu wakubwa, tukifahamu kwamba na tulitazama akiwepo pamoja na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger, lakini pia Roberto Di Matteo ambaye alikuwa ni kocha wa Chelsea na aliwahi kuwapatia Chelsea ubingwa wa UEFA mwaka 2012. Vivyo hivyo pia aliwahi kuwa mchezaji Roberto Di Matteo. Engineer Hersi alikuwepo pale katika swala zima la kuweza kutoa elimu na kufundisha kwenye mada ya mfumo wa mabadiliko ya klabu. Tumetazama Engineer Hersi kwa mwaka huu amekuwa na mafanikio makubwa, hasa akiwepo na klabu yake ya Young Africans, lakini pia akiwa kama mwenyekiti wa ACA hapa Afrika. Na aliweza kuzungumza mambo mengi akiwepo kule Doha, Qatar, na kubwa zaidi aligusia soka la Afrika, akigusia pia vilabu vyetu, lakini alizungumzia mgogoro ambao ulionyesha kwa namna moja ama nyingine kutokuwafurahisha mashabiki wa Simba, wakisema kwamba Engineer Hersi naye amekwenda kule kufanya kuonekana kama klabu ya Simba ina migogoro, kwa sababu Hersi akiwepo kule Doha, Qatar, pale ambapo alipata nafasi ya kuzungumza, aliweza kusema kwamba anasikitishwa na migogoro ambayo inaendelea katika klabu ya Simba. Hivyo mashabiki wa Simba na watu mbalimbali wamekuja na mada hiyo kusema kwamba Engineer Hersi Said hakuwa na lengo zuri. Lengo lake lilikuwa ni kuweza kuidhalilisha klabu ya Simba na kuonekana kwamba Simba walikuwa wana migogoro. Na mimi najiuliza tu kwamba pengine kuna watu ambao hawafahamu kama klabu ya Simba ina migogoro, ama mashabiki tu wameamua kuongea kwa sababu Engineer Hersi anatokea Young Africans, mimi na wewe hatufahamu. Lakini hilo pia ilikuwa ni moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kuchukua vichwa vya habari kwa mwaka 2025. Bado tunaendelea kukupitisha kwenye top 10 ya Sports Rewind ya Bongo5, na tumetoka kutizama tukio nambari 7. Tukio nambari 6 na kupeleka kwa Clement Mzize akiwa ni Mtanzania pekee ambaye ameweza kuvunja rekodi ya kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka Afrika. Na tunafahamu Clement Mzize ameweza kuchukua kiatu hicho cha goli bora la mwaka Afrika, na ilikuwa ni goli ambalo lilifungwa katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni katika hatua ya makundi, na mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Estadio de Los Paso Benjamin Mkapa, na ilikuwa ni kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe, ambapo Clement Mzize alifunga goli zuri na CAF wakachagua na kuona kwamba ile goli linastahili kuwepo kwenye goli bora la mwaka hapa Afrika. Lakini maswali yalikuwa ni mengi, minong'ono ni mingi, wakikompea na goli la Pape Ousmane Sakho ambapo ilikuwa ni mwaka 2022 akiwepo na klabu ya Simba. Lakini watu wanasema kwamba Mzize ni Mtanzania, Pape Sakho alikuwa yeye ni Msenegali, sio Mtanzania. Na Pape Sakho naye alishinda tuzo ya goli bora. Na kama utakumbuka vizuri, goli la Pape Ousmane Sakho akiwa na Simba alifungwa pia ni katika michuano ya CAF, na goli hilo lilikuwa ni goli la acrobatic Shomari Kapombe akitoa assist, na goli hilo alicheza, mchezo huo ulikuwa ni kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Lakini Mzize anaingia kwenye historia kwa sababu ni Mtanzania ambaye ameweza kuchukua tuzo hiyo ya goli bora la mwaka. Lakini Pape Sakho alichukua kwenye klabu ya Tanzania, ila alikuwa sio Mtanzania, ni Msenegali. Tukio nambari 5, Tanzania tulifika hatua ya robo finali katika michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza Tunafahamu kwamba CHAN ni michuano ya CAF ambayo inaunganisha wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani pekee. Kwa mfano ukija hapa Tanzania utachukua wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani pekee. Hatutojumuisha wachezaji ambao wanacheza ligi za nje. Lakini pia kwa mataifa mengine ambayo yanaweza kushiriki michuano hiyo ya CHAN hapa Afrika, lazima yachukue wachezaji ambao wanashiriki michuano ya CHAN pekee. Na robo finali timu ya taifa ilifika ikiwepo chini ya kocha Hemedi Suleiman Moloko. Alikuwepo moja katika watu waliokuwepo benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Tanzania inafika katika hatua ya robo finali, na hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufika katika hatua ya robo finali katika mashindano makubwa yanayokutanisha timu za taifa. Hivyo Tanzania alicheza robo finali dhidi ya Morocco na kutolewa kwa bao 1-0, na historia yake ikaishia hapo katika michuano ya CHAN. Pengine tutazamie Tanzania akiweza kufanya vizuri katika michuano ambayo inafuata, ikiwa ni katika michuano ya AFCON 2025 ambayo inafanyika kule Morocco, ama Tanzania itaenda kutengeneza rekodi kubwa zaidi. Lakini tukwambie tu kwamba mwaka 2025 Tanzania imeimbwa sana timu ya taifa kwa sababu walivunja ule unyonge, waliondoa ile nadharia ya unyonge kusema kwamba sisi tumechoka kuishia katika hatua za awali ama hatua za makundi, safari yetu moja kwa moja mpaka robo finali. Tunajipanga kivingine kusogea katika hatua za mbele zaidi. Pengine tutarajie kuona CHAN inayofuata, pengine Tanzania kafika katika hatua zaidi ya robo finali ili waweze kuimbwa zaidi. Na hiyo ilikuwa ni habari kubwa zaidi kwa Tanzania. Tukiwa tunaendelea kutazama yale mengi ya kimichezo, tunatizama tukio nambari 4 ambalo pia liliimbwa kwa ukubwa zaidi. Ilikuwa ni Mtanzania Alphonce Simbu ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mashindano ya riadha ambapo yalifanyika kule Tokyo nchini Japani mwaka 2025. Kwa mara ya kwanza Mtanzania naye anaiwakilisha Tanzania kwa kuweza kuchukua medali hiyo ya dhahabu kule nchini Japani. Tutatizama hapa namna ambavyo ilionekana Alphonce Simbu akipokelewa na mapokezi yake pale airport baada ya kutokea kule Japan akiwa amekuja na medali hiyo ya dhahabu. Aliweza kupokelewa na tunafahamu pia kulingana na kazi yake ambayo anafanya, mapokezi yalikuwa ni makubwa zaidi hapa nchini Tanzania katika uwanja wa ndege hapo wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tukio nambari 3, tutatazama klabu ya Simba ambapo kwa mara ya kwanza nao wanavunja unyonge katika michuano ya CAF. Walifika fainali ya CAF Confederation Cup. Ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Simba anacheza fainali dhidi ya RS Berkane ya kule nchini Morocco katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Simba hakuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini aliandika historia kwamba kwa mara ya kwanza tumefika mpaka fainali ya michuano hii ya CAF. Na tunafahamu kwa mara nyingi Simba amekuwa akiishia katika hatua ya robo fainali. Na nikukumbushe tu kwamba Simba ndo klabu ambayo inaimbwa zaidi katika michuano ya CAF kwa hapa timu zetu za hapa Tanzania. Ukimchukua Young Africans, ukimchukua Azam FC na timu zingine ambazo zinashiriki michuano ya CAF, Simba ndo klabu ambayo inaimbwa kwa ukubwa zaidi na timu nyingi zinafahamu Simba wakisema ni Giants wa Tanzania pale ambapo inakuja michuano ya CAF. Kwa mara ya kwanza akiwepo na mchezaji kama Joshua Budo Mutale, tulimtazama Elie Mpanzu ambaye naye pia alishiriki katika michuano hiyo. Che Malone Fondoh ambaye sasa hivi naye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon. Yeye alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Steven Desse Mukwala, mshambuliaji huyo ambaye alishiriki. Jean Charles Ahoua ambaye alionekana pia kuwa ana kiwango bora zaidi katika michuano hiyo ya CAF, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika fainali hiyo ambayo ilifanyika pale visiwani Zanzibar. Lakini pia simanzi ilitawala kwa upande wa Msimbazi wakisema kwamba walizulumiwa pale visiwani Zanzibar, kwamba mwamuzi wa mchezo huo alikuwa hayupo fair kwa upande wa Simba. Pengine walistahili kuchukua lile kombe la shirikisho kwa msimu jana ambapo michuano hiyo ilifanyika mwaka huu kule visiwani Zanzibar. Wakasema pia red card ambayo alipewa Yusuf Kagoma ilikuwa sio halali. Kuna namna ambavyo Simba alikandamizwa kutokana na matukio ambayo yalikuwa yakiendelea. Mimi na wewe hatufahamu, lakini hiyo ni historia kubwa ambayo imeweza kukamilishwa na Simba kwa mwaka 2025, wakihakikisha kwamba mguu wao wameusogeza mpaka fainali ambapo matarajio yao yalikuwa ni nusu fainali. Kwa hiyo wakazidisha zaidi mpaka hatua ya fainali. Na tukio nambari 2 ni Tanzania kuingiza vilabu vinne kwa mara ya kwanza katika michuano ya CAF, ikiwa ni katika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Na tunafahamu pia Azam FC Mwaka huu ndo mara yao ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF. Lakini kwa upande pia wa Singida Black Stars ni mara yao ya kwanza kufuzu katika hatua ya makundi katika michuano hii ya CAF. Na tunatazama pia rekodi ambayo imewekwa ni vilabu vyote vinne. Haijawahi kutokea kwa mashindano hapo nyuma kwamba vilabu vinne kutoka nchi moja hapa Tanzania vinafuzu katika michuano ya CAF. Simba, Yanga wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Azam na Singida Black Stars, wao wanaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni historia kubwa ambayo imejengeka na pengine wanatengeneza ile namba kuendelea kuongezeka. Na tunafahamu pia Tanzania imesogea kuwa ligi nambari 5 kwa ubora Afrika kwa mwaka huu 2025. Pengine inabebwa na ubora wa vilabu vyetu ambavyo vinakwenda kushiriki katika michuano ya CAF na kuongeza ranking za klabu kuwa kubwa zaidi, na nchi kama ligi kama ya Tanzania inaonekana ni ligi nambari 5 kwa ubora hapa barani Afrika, ikiachwa na ligi ya kule nchini South Africa. Lakini Misri, tukitazama Morocco, Tunisia, Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo ipo katika zile top 5 kwenye ranking za CAF, ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Unaiona ikisogea katika hatua gani zaidi kuelekea mwaka mwingine ambao unakwenda kuanza hivi karibuni, siku za hivi karibuni, maana mpaka sasa hivi wameshacheza baadhi ya michezo katika michuano hii ya CAF wakiwa katika hatua za makundi. Na tukio kubwa zaidi ambalo ni tukio nambari 1 kwa mwaka huu ni dabi ya Kariakoo kuweza kuahirishwa mara mbili kwa mwaka huu. Tunafahamu kwamba March 8 dabi ilikuwa ichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans walikwenda mazoezini, Simba hawakutokea. Kutokana na sababu ambazo Simba walizitoa, basi mechi ikasogezwa mbele, ikapelekwa kuchezwa mwezi Mei. Lakini pia Simba nao kutokana na sababu ambazo walizitoa wakasema sisi hatuwezi kucheza. Dabi ikasogezwa mbele tena mpaka Juni 25. Lakini wengi wakasema kwamba ni walitafsiri kwamba Simba alikimbia ile dabi.
TFF wametoa ratiba. Mimi nasema kama Mzee Mpili katika Tanzania nzima, mnisikie Mzee Mpili, hiyo klipu inarushwa. Hatuchezi sisi, hatuchezi. Kama itopo hivyo, hao Simba wakacheze na huyo huyo jamaa yao Karia ndio wakacheze hiyo dabi. Sisi hatuchezi, msimamo wetu uko pale pale. Na narudia, Jemedari Saidi, wacha kuongea upumbavu, nakwambia ukweli, kama sivyo takuweka katika sanda nyeupe. Mimi nakwambia kama nitakuvisha nguo nyeupe, nitakuvisha nguo nyeupe, nitakuvisha nguo nyeupe. Narudia mara tatu. Jemedari Saidi, wacha kuongea ujinga.
Simba anaonekana kama alikimbia ile dabi, alikuwa kwamba kikosi chake, na ukitazama kwa msimu ule kwa mara ya kwanza yule mwezi March, Simba alikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa majeraha. Tunafahamu mlinda mlango Musa Pinpin Camara alikuwepo majeraha, asingeweza kucheza mchezo ule. Lakini Kibu Dennis Prosper alikuwa na majeraha. Tukimtazama Che Malone Fondoh naye alikuwa na majeraha, asingeweza kucheza mchezo ule. Na inasemekana pia Elie Mpanzu naye alikuwa na majeraha. Kwa hiyo Simba wakaingia uoga kuona kwamba mchezo huu pengine tukaenda kupoteza kwa idadi kubwa zaidi ya magoli, ikawa ni fedheha kwa klabu yetu. Kwa hiyo wakaamua kukimbia. Hiyo ilikuwa ni tafsiri tu ya watu mbalimbali, pengine labda Simba alikimbia ile mechi. Lakini kubwa zaidi kilichoenda kutokea, Simba alipoteza ule mchezo Juni 25 kwa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans akatangaza ubingwa wake mbele ya mtani wake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hicho ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliwauma sana mashabiki wa Simba, lakini pia klabu ya Simba. Mtani wake kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu mbele yake mnamo mwezi Septemba katika mchezo wa Ngao ya Jamii ama mchezo wa ufunguzi. Yanga akaweka rekodi tena ya kuweza kumfunga Simba kwa mara ya 6 mfululizo. Akawa amefunga ile rekodi, amevunja ile rekodi ya Simba kumfunga Young Africans kwa mara 5 mfululizo. Na tunafahamu miaka ya 90 hivi Simba aliwahi kumfunga Young Africans kwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo mwaka huu Young Africans ameenda kuvunja ile rekodi ya kuweza kumfunga mtani wake kwa mara 6 mfululizo. Haya ndio mambo makubwa zaidi yaliyoimbwa katika swala zima la kimichezo kwa mwaka huu wa 2025. Tuambie mwana michezo, pengine kwa upande wako jambo lipi lilikuwa ni kubwa zaidi kwako ambalo limetokea kimichezo kwa mwaka huu? Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Bongo 5. Mimi kutakia heri na baraka ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hii ni Bongo 5 na mimi ni Malkia wa Soka.